Hujambo ndugu mpenzi mtazamaji, na karibu sana katika kipindi hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia kutoka hapa Tossy Media Channel. Na leo tupo katika somo la mwisho kabisa, somo la 13 la lesoni yetu hii yenye kichwa kinachosema kitabu cha Marko. Na nipo naye Bwana Nelson Zefania, na upo nami Baraka Tossy, na sisi sote kwa pamoja tutakupitisha katika kuangazia somo la juma hili, somo la 13 lenye kichwa kinachosema Bwana aliyefufuka, Bwana aliyefufuka.
Nelson.
Na kabla hatujaendelea, hebu tupate ombi. Tuombe. Baba yetu mtakatifu, asante sana kwa kutupatia wasaa huu wa sisi kujihudhurisha mbele zako. Fungua akili zetu, tusaidie tufanye sawasawa na mapenzi yako, tusaidie tuelewe yale ambayo unahitaji tujifunze, katika jina lako Yesu Kristo, amina.
Amen.
Naam ndugu mpenzi mtazamaji, naamini umekuwa pamoja nami tangu mwanzo wa kitabu hiki cha Marko hata leo, na tumepita pamoja na wewe katika milima na mabonde kuangalia mapito mbalimbali ambayo Yesu aliyapitia, na leo tunakuja sasa kuangazia katika ufufuo. Yesu aliyefufuka. Ni furaha kiasi gani kutambua kwamba Yesu amefufuka.
Ni furaha ya ajabu sana kwa kweli.
Tunapoanza somo letu, hebu tusome fungu la kukariri kutoka katika kitabu cha Marko 16 fungu la 6. Karibu Bwana Nelson.
Naam, kitabu cha Marko sura ya 16 na ule mstari wa 6 ambao ni fungu letu la kukariri linasema, naye akawaambia, msistaajabu, mnamtafuta Yesu Mnazareti aliyesulubiwa, amefufuka, hayupo hapa, patazameni mahali walipomweka.
Amen, amen. Kimsingi tunaangalia katika juma hili juu ya mapito mbalimbali ambayo yaliongozana na ufufuo wa Yesu. Lakini pia tutaangalia mpangilio wa muda wa ufufuo wa Yesu na tutaangazia ni nini ambacho tunakipata kutoka katika hivyo. Lakini pia tunatambua kabisa kwamba kusulubiwa kwa Yesu kulivunja tumaini la wanafunzi wa Yesu. Ndio, walikuwa wanaelewa kabisa kwamba Yesu atakufa na alikuwa akiwaambia haya mara kwa mara, lakini kufa kwake kulifanya tofauti na nadhani kulibadilisha mawazo yao walivyokuwa wakifikiria. Huenda walidhani kwamba atateswa tu au atakufa tu, lakini wameshuhudia picha nzima, namna alivyopigwa, namna alivyonyanyaswa, namna alivyodhalilishwa, na tunaambiwa hakuwa na nguo yoyote, alikuwa uchi wa mnyama. Hivi ndivyo ambavyo Yesu alipitia.
Naam.
Nadhani hata wao walikuwa wanajiuliza kwamba hivi kweli Yesu atafufuka kweli? Hivi kweli walivyomtesa hivi atafufuka? Lakini juma hili tutaangalia namna gani ambavyo tukio hili la ufufuo lilienda. Na mada mbili za kwanza tutaangazia kufurahi katika ufufuo na jiwe lililoviringishwa au jiwe limeviringishwa. Karibu Bwana Nelson Zefania, japo kwa ufupi.
Naam, nashukuru sana. Katika mada hizi mbili, kwa maana ya kufurahi katika ufufuo pamoja na jiwe limeviringishwa, ni mada mbili ambazo zinabebana. Kwa maana kufufuka kwa Yesu Kristo kunaambatana na wale wanawake kutembelea katika kaburi ambalo alikuwa amelazwa Yesu Kristo na kukuta jiwe likiwa limeviringishwa pembeni, ikiwa ni ishara ya kwamba kuna jambo ambalo lilitokea katika kaburi lile. Lakini katika mada ya kufurahi katika ufufuo, tunakuja kuangalia namna ambavyo waandishi wengi na wachambuzi mbalimbali wa Biblia na maandiko matakatifu wamejaribu kuzungumzia habari ya kufufuka kwa Yesu Kristo, na tunafurahi kwa sababu katika mada zote ambazo wamejaribu kuchambua wanatheolojia mbalimbali inathibitisha kinaga ubaga ya kwamba ni kweli Kristo alifufuka. Jambo la kwanza, wote wanakubaliana ya kwamba ni kweli mara baada ya Yesu kuteswa kwa muda mrefu, basi anakuja kukata roho alasiri ya siku ya Ijumaa. Maana yake ndiyo siku ambayo Yesu Kristo anaisalimisha roho yake na anakata roho pale msalabani siku ya Ijumaa saa 9 alasiri. Na mara baada ya kufariki katika usiku ule, tunakuja kupata dokezo katika kitabu cha Marko na vitabu vingine vya Injili ambavyo vinaelezea ya kwamba mara baada ya Yesu kukata roho pale msalabani, basi walienda kumzika haraka, kwa maana Sabato ilikuwa inakaribia. Maana yake katika kisa cha kifo cha Yesu Kristo tunakuja kupata moja kati ya misingi Imeendelea kutunzwa na watakatifu wa Bwana. Moja kati ya vitu ambavyo vilikuwepo tangu kuumbwa kwa misingi ya dunia ambayo ni Sabato takatifu ya Bwana. Na kifo cha Yesu Kristo hakikuwa na uwezo wa kubadilisha chochote katika amri ya Mungu ya kuendelea kuitunza na kuitakasa siku ya Sabato. Licha ya kwamba dini nyingi na watu wengi wamejaribu kutumia siku ya kwanza ya juma ambayo ilikuwa ni siku ya kufufuka kwake Yesu Kristo kama siku ya ibada, lakini wachambuzi mbalimbali wa maandiko matakatifu wanathibitisha ya kwamba haikuwa na maana ya kwamba kufufuka kwa Yesu Jumapili kulibadilisha utakatifu wa siku ya Sabato na kuleta utakatifu katika siku ya kwanza ya juma, bali siku ya Sabato iliendelea kubaki kama siku takatifu kwa ajili ya ibada, kwa ajili ya vizazi vyote kama ilivyoamriwa na Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini katika kisa cha kuhusiana na mada ya jiwe limeviringishwa, hapa tunaangalia namna ambavyo wale wanawake wanaenda katika kaburi ambalo alikuwa amelazwa Yesu Kristo, na wanapofika wanashangaa kwa sababu Mama White anaandika vizuri, anaelezea, anasema ya kwamba lile jiwe ambalo lilikuwa limefunika lile kaburi lilikuwa ni jiwe ambalo hawawezi wakalifungua watu wa kawaida. Walihitajika watu wenye nguvu, wanaume wapatao 25 ambao walikuwa na uwezo wa kuliviringisha lile jiwe liweze kwenda pembeni. Kwa hiyo hata wanawake wakati wanatoka kwenda kwenye kaburi, ninasadikika kuamini ya kwamba walienda kwa imani, kwa sababu walienda wanawake na wanaenda kumpaka Yesu Kristo manukato, ambayo manukato hayo wameyanunua baada ya Sabato Jumamosi jioni, na hivyo Jumapili asubuhi wanadamkia kaburini, wanajua kuna jiwe. Wanavyotembea wana wasiwasi, lakini wana matumaini ya kwamba tutafika na tutampaka mafuta. Na kweli wanapofika kwa mbali wanakuta jiwe limeviringishwa, limewekwa pembeni, na malaika wa Mungu anazungumza nao kuwapatia tumaini ya kwamba Yesu, kumbukeni, alinena nanyi ya kwamba atasulubishwa, atateswa na siku ya tatu atafufuka, nanyi mtamkuta kule Galilaya.
Amen, amen, amen. Wanawake kaburini. Wanawake kaburini, hii ni mada ambayo inaongelea juu ya namna ambavyo hawa wanawake na imani yao na namna ambavyo walikuwa wainjilisti bora tangu siku ile baada ya kutoka kaburini. Baada ya Yesu kufa, jua la tumaini lao lilikuwa limefifia sana. Matumaini yao yalikuwa yamezimia, yalikuwa yamepotea kabisa. Japokuwa Yesu alikuwa amewaeleza juu ya kila kitu ambacho kingetokea, lakini namna ambavyo haya yote yalitokea, kama nilivyokwisha kusema awali, iligusa sana maisha yao. Walikuwa wanalitazama jua la Sabato likielekea kuzama na wakijiandaa vizuri kabisa kwa ajili ya kwenda kwa ajili ya kumpaka mafuta Mwokozi wao. Kimsingi nafikiria Sabato, hii Sabato wanasema Sabato pasipo mkombozi, sehemu zingine wanasema Sabato waliokuwa hawajaizoea, yani hawajazoea. Unajua, unapokuwa umemzoea rafiki yako wa karibu na ghafla unashangaa siku inapita pasipo yeye, labda haja kutafuta wala hamjawasiliana au chochote kimetokea. Sasa huyu alikuwa ni zaidi ya rafiki yao, alikuwa ndiye kimbilio lao wakati ambapo ndugu zao wamewakataa. Kwa hiyo wanaitazama Sabato inavyoenda, mchana wa saa 6, saa 7, jioni, hata jua linazama, wanaamua kwenda, wanaamua kujiandaa kwa ajili ya Jumapili asubuhi kwenda kumpaka mkombozi wao marhamu. Na jambo ambalo linashangaza ni kwamba hapo kabla Yesu alikuwa amewakataza kutangaza kwamba yeye ni Masihi. Tunamuona akiwa amemponya mtoto wa Yairo, lakini pia tunamuona akiwa amewaponya viziwi, tunamuona akiwa amewaponya wenye ukoma. Baada ya hayo yote anawaambia msionyeshe wala msitangaze haya yote kwa mtu yeyote. Lakini baada ya hawa wanawake kwenda katika kaburi la Yesu na kushuhudia yale mambo yalivyotokea, hakuna kitu kiliwazuia kwenda kutangaza yale walioyaona.
Amen.
Na nilikuwa nasoma hapa kwamba jambo ambalo lilikuwa linamfanya Yesu Kristo awaambie wasiende kutangaza kwa watu kwamba yeye ni Masihi ilikuwa ni kwa sababu alihitaji wasiharakishe muda ule ambao ulikuwa umepangwa kiunabii. Yaani muda wake ulikuwa haujafika. Na muda wake ulivyofika, Kwa kweli alionekana, na yeye mwenyewe alijidhihirisha mbele ya makuhani kwamba mimi ndiye Masihi, na akasema kwamba mtamuona mwana wa Adamu akiwa amekaa katika mkono wa kuume wa Mungu.
Masihi.
Pale ambapo unabii unatimia na pale ambapo mambo makuu tunayaona yamefanyika ya Mungu, hakuna kitu ambacho kitatuzuia tusitangaze wala tusieleze watu juu ya ukweli wa Mungu. Na tunaona kitabu cha Marko kinaisha huku kikieleza namna ambavyo hawa wanawake walikuwa wakitangaza habari njema ya Kristo. Kumtokea Mariamu na wengine. Hii ni mada nyingine ambayo tunaenda kumalizia. Kumtokea Mariamu na wengine, lakini pia enendeni ulimwenguni kote. Hizi ni mada mbili ambazo zinaonekana Yesu akizifanya. Karibu Bwana Nelson.
Nashukuru. Katika mwongozo wa kujifunza Biblia, namna ambavyo masomo haya yamepangiliwa kiukweli nimeyapenda kwa sababu yana mfululizo mzuri wa matukio, namna ambavyo tunatoka kwenye tukio moja na then tuna shift kwenda kwenye tukio lingine kukamilisha mantiki ya kile ambacho tunapaswa kujifunza. Sasa ukiangalia katika habari ya kumtokea Mariamu na wengine, hapa tunaona namna ambavyo ushuhuda wa kufufuka kwa Yesu Kristo unadhihirika kupitia kwenye kundi la watu ambao walitambulika kana kwamba ni wanyonge katika jamii ya kale, ambao ni wanawake. Utaona mahali fulani wanapokuwa wakitaja idadi ya watu, wanatajwa wanaume tu, lakini wanawake na watoto hawatajwi. Maanake lilikuwa ni kundi ambalo halikuhusika katika hata kutoa maamuzi au ushahidi. Maana yake ni kwamba katika mahakama mbalimbali za kidini na mahakama mbalimbali za kijamii, wanawake hawakuwa na sauti ya kuweza kutoa ushahidi wa kitu chochote hata kama amekiona. Sasa tunaona ya kwamba baada ya Yesu kufufuka, wanawake wanakuwa ni watu wa kwanza kuweza kushuhudia kile ambacho Kristo alikuwa amekinena ya kwamba atafufuka. Kwa hiyo moja kwa moja katika mawazo yetu ya kibinadamu na katika tamaduni ya kale tunajua kabisa wasingeenda kuaminiwa. Ni kwa nini Yesu anaamua kutumia wanawake? Jibu ni simple. Yesu aliamua kutumia wanawake kama the first witness, washuhudiaji wa kwanza kufufuka kwake, ili kwamba aweze kuzima zile kero za Mafarisayo kama ilivyokuwa mwanzoni, ambao walikuwa wakiamini ya kwamba haya yote yalikuwa yanapangwa. Kana kwamba wangekuwepo ni wanaume ndio ambao ni washuhudiaji wa kwanza, ingeonekana ya kwamba walipangwa tu, kwa sababu si wanajulikana wanaume ndio wakishuhudia, basi hiyo kesi hiyo shuhuda basi ina hoja. Kwa hiyo wanatumika wanawake ambao ni wadhaifu, ndio ambao wanakuwa ni wainjilisti wa kwanza wa kwenda kuwaambia wanafunzi juu ya habari ya kufufuka kwake Yesu. Na utagundua ya kwamba hata wanafunzi hawa ambao walitambua ya kwamba Yesu lazima angefufuka baada ya kuambiwa na wanawake, hata nao pia hawakuamini. Ndiyo maana Petro anatoka na anakimbia pamoja na wenzake kwenda kuangalia na kuthibitisha kile ambacho wanawake walifanya nini, walikisema. Maana yake ni kwamba Yesu anaamua kutumia kundi la watu ambao ni wadhaifu, watu ambao ni wanyonge, watu ambao wanaonekana ya kwamba thamani yao iko chini katika jamii, ili kwamba waweze kuwa ni washuhudiaji wa kwanza wa injili yake. Katika maandiko nimefurahi sana kwa tabia hii ya Yesu, kwa maana daima anaangalia kile ambacho ni kinyonge, kile ambacho kinaonekana ya kwamba hakina thamani, ndicho anachokiona ya kwamba kinafaa katika utume wake. Kwa maana hiyo anachagua kundi la watu ambao wanaonekana ya kwamba ni wanyonge katika jamii, ili kwamba waweze kufaa katika kushuhudia habari njema zake. Lakini katika mada inayosema enendeni ulimwenguni kote, hii ni mada ambayo pia imeweza kuandikwa katika kitabu cha Mathayo sura ya 28 mstari wa 19 na 20 pale. Ni kwamba mara baada ya Yesu kukamilisha vitu ambavyo alipaswa vipitie, kwa maana ya kuzaliwa, kuishi maisha ya kiutume, kuteswa, kufa pamoja na kufufuka, anakuja kutoa tamko kwa wanafunzi wake wale ambao alikuwa amewaandaa mitume wake, ya kwamba waweze kutoka na kuendea ulimwengu mzima kuinena injili na habari njema, kuandaa watu kwa ajili ya marejeo yake mara ya pili. Injili ya Yesu ilikuwa ni kwa ajili ya kuwatakasa wanadamu, lakini kuwaandaa kwa ajili ya marejeo, kuondoa kafara za wanyama na yeye kuamua kuwa kafara kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Na ndiyo maana mara baada ya kufufuka tunamwona Yesu anajaribu kujidhihirisha kwa watu. Anawatokea wengine mashambani, wengine anawatokea wakiwa njiani, wengine anawatokea wakiwa wako ziwani. Kina Petro amerudi katika kuvua, anawatokea kudhihirisha ya kwamba licha ya kwamba nimefufuka na nitakwenda kwa Baba, lakini bado ninadumu kuwa pamoja nanyi katika kazi yenu. Ndipo Yesu anawapatia utume ya kwamba nendeni ulimwenguni mote, mkawatangazie watu wangu habari njema, na wakisha kuamini. Yesu anatoa nafasi mbili hapa, ya kwamba tunapotoka kwa ajili ya kwenda kwenye Injili kuna nafasi mbili. Wale ambao wataamua kuamini na kuja katika zizi la mwana kondoo la Yesu Kristo, hao wameokolewa. Lakini wale ambao hawataamini na kukataa Injili, basi hao watakuwa wameangamia. Lakini kazi yetu sisi na kazi ambayo walipewa mitume ni kuwaendea watu na kuwaambia habari njema za upendo wa Yesu Kristo, za matumaini ya kumwona ajapo mara ya pili, za kuishi maisha matakatifu sawasawa na maandiko yake, ili kwamba pale atakaporudi mara ya pili, basi tuweze kuwa ni moja kati ya kundi la watakatifu ambao wataweza kumlaki Yesu Kristo ajapo mawinguni mara ya pili. Lakini anapokuwa akitoa maelekezo haya, Yesu Kristo anawaambia, licha ya kwamba agizo la kwenda nimewapatia mimi, lakini sio kigezo ya kwamba hamtapitia majaribu na changamoto. Mtakutana na vikwazo, lakini nawapatia mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge. Changamoto zitakapokuja, mapepo mtakuwa na uwezo wa kuyaondoa, mtakuwa na uwezo wa kuponya magonjwa, mtakuwa na uwezo wa kuweza kuwaganga watu kutoka katika maradhi yao, mtawafungua watu kutoka katika vifungo vya kipepo, kwa maana mimi niko pamoja nanyi. Kwa hiyo tunapokuwa tukiondoka kwa ajili ya utume, tukitegemea ahadi ya Yesu Kristo ya kwamba yuko pamoja nasi, hatutaogopa katika kuinenea habari njema ya Yesu Kristo. Hatutaangalia udhaifu wetu ya kwamba mimi ni mdhambi. Kwa sababu sio mimi ninayefanya kazi ya kutoa mapepo, sio mimi ninayefanya kazi ya kuponya watu, bali ni yule aliye ndani yangu ambaye ni Yesu Kristo. Kwa hiyo Yesu anawaalika wote kuingia shambani mwa Bwana na kuamua kutumia jina lake takatifu, kutumia nguvu yake na kujikana nafsi, ili kwamba tukawavute wengine kwenda kwake. Makwazo hayana budi kuja, lakini msaada wa Bwana huja kwa wakati wake.
Asante sana Bwana Nelson, umeeleza kinaganaga na nimefurahi sana kwa namna ambavyo umeeleza.
Amen.
Kwa kumaliza kabisa lesoni yetu, kuna maneno hapa ambayo ninatamani niyasome kutoka katika kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote, sehemu ya pili, ukurasa wa 399. Inasema, kwa muumini mauti ni jambo dogo tu. Kristo anazungumza juu yake kana kwamba ni kitambo kidogo. Mtu akishika neno langu ni usingizi tu, dakika ya ukimya na giza. Uhai umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu, na Kristo aliye uzima wetu atakapofunuliwa, ndipo ninyi nanyi mtakapotokea pamoja naye katika utukufu.
Amen.
Haya ni maneno ambayo Mungu anatueleza. Ningetamani kujua Bwana Nelson, nini ambacho unacho cha kumtia moyo ndugu mpenzi mtazamaji tunapofunga kabisa lesoni yetu hii. Karibu.
Asante. Ni somo la mwisho kabisa kwenye lesoni hii ambalo linapaswa kubeba kiini cha tafakari kubwa sana kwa mfuatiliaji na ambaye amekuwa akijifunza pamoja nasi lesoni hizi, ya kwamba ni kitu gani ambacho amekipata kwenye lesoni nzima. Katika somo la 13 hili ambalo linasema Bwana aliyefufuka, ni moja kati ya sifa ambazo zinamtofautisha muumbaji wetu na mabwana wengine wote. Ni sifa ambayo inamtofautisha Yesu Kristo na watu wengine wote wakubwa. Walikuwepo watu wakubwa sana katika ulimwengu huu. Walikuwepo watu ambao waliogopeka. Walikuwepo watu ambao walifanya mambo mazito, kina Alexander the Great ambao tumekuwa tukijifunza habari zao. Walikuwepo majitu ambao yalitishia usalama wa dunia, lakini mara baada ya kufa hakuwepo hata mmoja aliyekuwa na kiburi hata cha kupiga chafya mara baada ya kufa, bali wote walivyolala ni sawa na kitabu maandiko matakatifu yanavyosema ya kwamba walilala usingizi na wakawa hawajui neno lolote. Lakini Yesu Kristo mara baada ya kufa, kwa sababu yeye ni Mungu, kwa kutegemea uwezo wa Mungu Baba ambaye ndiye muumbaji wa kila kitu, ambaye ndiye mwanzilishi wa uhai, aliweza kumfufua Yesu Kristo na kumtoa katika kaburi ili kwamba aweze kuwa na uzima tena. Kwa hiyo tumaini ambalo nalipata ni kwamba kama Mungu wa mbinguni tutamwamini, neno imani peke yake, kumwamini yeye kutatupatia uzima, sio huu tu wa sasa, bali hata na uzima wa baadaye. Maana yake ni kwamba hata kama nitakuwa katika hali ya ugonjwa nikafikwa na mauti, bado nitakuwa katika tumaini ya kwamba sio mwisho wa maisha yangu. Kwa kuwa ninamtumaini Baba, basi ninao uzima mwingine ambao nitauishi baadaye. Hakuna kitu ambacho kinautishia ulimwengu kama kifo. Ndicho kitu pekee ambacho kinaogopwa sana. Lakini kama Kristo ana uwezo wa kushinda mauti, basi ndiye ambaye anastahili kufuatwa. Kwa hiyo nina matumaini na namtegemea Yesu Kristo ya kwamba hata kama akiruhusu nilale usingizi leo, basi kwa kuwa uwezo na nguvu na mamlaka ni vyake, basi ninatamani niweze kumwona japo mara ya pili.
Asante sana. Basi Mungu akubariki sana Bwana Nelson.
Amen.
Na ndugu mpenzi mtazamaji, naamini umekuwa pamoja nasi katika robo hii na hii robo imekubariki sana. Endelea kuungana nasi kila juma kutoka hapa Tossy Media Channel, na tutakuwa tukiendelea kukuletea vipindi hivi.
Amen.
Mungu akubariki sana. Tukutane tena robo ijayo.
Amen.
Basi tunapofunga kabisa tupate ombi. Karibu Bwana Nelson.
Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu uliye mfalme wa amani, tunakushukuru kwa namna ya pekee na namna ambavyo umeendelea kuwa mwema katika maisha yetu. Asante kwa namna ambavyo umetuongoza katika kujifunza neno lako takatifu, kwa namna ambavyo umetufunulia mapenzi yako na kutupatia tumaini la uzima wa milele. Bwana, jina lako litukuzwe. Katika masomo haya Bwana, umedhihirisha nguvu yako na namna ambavyo wewe ni mwema katika maisha yetu. Nasi wana wako na binti zako tunakuja mbele zako tukikuomba Mungu ukapate kuwa kiongozi wa maisha yetu. Nenda Bwana ukatupatie tumaini katika maisha ambayo tutayapitia katika utume huu. Tunaamini ya kwamba Bwana uko pamoja nasi. Endelea kututengeneza upya, endelea kuyaandaa maisha yetu na roho zetu, ili kwamba Bwana yakapate kuakisi tabia yako. Maisha yako peke yake yanatosha kuwa fundisho jema la namna ambavyo tunapaswa kuishi. Emu Bwana, nenda ukatutakase tangu sasa na hata milele, ukatuandae kwa ajili ya maisha ya umilele kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.